Hatimaye hatua ya makundi imemalizika katika kombe la Mapinduzi hapa kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Sisi Simba mnyama tumefuzu kwenda kwenye hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali, na siku ya Jumatatu Januari 8 tutakuwa na mchezo huo wa robo finali dhidi ya Jamhuri kwenye uwanja huu. Lakini pia nipo na mashabiki wa Simba mara baada ya mchezo huu kumalizika, kila mmoja kati ya hapa watatueleza hisia zao, nini ambacho wamekiona katika mchezo. Ngoja nianze na mrembo leo, nipendelee, wazungu wanasema lady is first. Dada, mambo mzima?
Mambo poa, sijui wewe. Mimi mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Baby James.
Unaitwa nani?
Baby James.
Mwewe James kama jina la kiume hilo.
Hapana, naitwa Baby James.
Acha bwana.
Kweli?
Haya, umeenjoy leo?
Nimefurahia, Simba amecheza vizuri, yani tumeenjoy, yani kiukweli.
Umeenjoy? Nini ambacho kimekufurahisha sana leo?
Kwa kweli wachezaji wamepiga pasi nyingi sana. Yani ilikuwa nahisi kama labda ni Real Madrid, kumbe ni Simba.
Mchezaji gani wa Simba ambaye umemuona leo amekufurahisha zaidi?
Wachezaji wote wamecheza vizuri kiukweli. Yani Miquissone amenifurahisha sana kuliko wote.
Jumatatu hapa hapa kwa maana tarehe 8 Januari tutakuwa na mchezo wa robo finali dhidi ya Jamhuri. Wewe unaonaje?
Kwanza huo mchezo ni mwepesi sana. Na ili kombe ni la kwetu, hakuna ubishi. Mnyama anapokuwa kwenye mawindo yake, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akapita mbele yake. Sawa? Kwa hiyo tunajihakikishia ushindi. Yaani nawakaribisha kwanza wana Simba wote watoke da, waje kama sisi tulivyokuja. Waje wafurahie mnyama anavyomchinja mtu.
Hauna baya.
Sina baya.
Utakuwepo Jumatatu?
Wewe kama kawaida niko benchi la Urusi.
Hauna baya. Haya. Bro, how are you?
I'm good, thanks. And you?
Are you good?
Yeah, of course, yeah.
You came from where?
From Italy.
Italy.
Yeah, from north part from Italy.
How do you feel to see Simba today?
Oh yeah, it's the second time, and I love Simba, and it's very good team, and I like very much. This day was, we are not happy. Maybe the next time, yes. We hope very good.
First time you see Simba where?
No, the second.
First time you see Simba where?
Here in Zanzibar. Of course, yeah, the two times, 2 days ago.
Here. How do you feel about performance today?
Oh, it was very amazing. Yeah, we've been 2-0 and was a very good play. Yeah, this day was also a good play. But we was not so lucky, and we hope that 13 is finally, and we hope so go Simba when we won't win. Yeah.
Thank you Lord, my friend.
Yeah, thank you.
Okay.
Yeah,
Okay. Mambo vipi mwanangu?
Shwari kama kawaida.
Kama kawaida. Uko na mwanao hapo eh?
Eh.
Vitu vinaenda vizuri na mwanao hapo?
Ah, naenda vizuri.
Au sio? Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Dibala.
Dibala.
Yeah.
Hebu niambie leo performance ambayo umeiona umefurahia?
Nimefurahia.
Umefurahia?
Nimefurahia.
Mchezaji gani ambaye amekuvutia zaidi leo?
Mchezaji mimi nimefurahia Aben Kram. Amecheza vizuri sana.
Au sio?
Amecheza vizuri sana.
Hauna baya mwanangu.
Hauna baya.
Poa poa. Bwana mambo vipi?
Safi kabisa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Omar lakini maarufu wangu naitwa Zombie.
Zombie. Hebu tuambie kitu gani kimekufurahisha leo kwa dakika 90?
Bwana, kitu nifurahisha bwana, performance nzuri. Nzuri sana, nimefurahi japo hatujapata magoli lakini burudani tumeipata ya mpira.
Burudani imetosha.
Imetosha, nzuri sana yani.
Hatua robo finali uwanja huu dhidi ya Jamhuri.
Yaani mimi naona kama nyingi sana yani. Jamhuri tena wanakaa mapema sana yani Jamhuri. Yaani kifupi nashauri sana Simba siku hiyo waje wale neema siku hiyo ya magoli. Waje washerekee magoli.
Au vipi?
Waje na staili zote za kushangilia magoli. Yaani kuna burudani. Yaani hapo kuna sijui niseme vipi maana yake yani.
Hauna baya.
Yaani.
Hapo hapo. Mambo vipi?
Poa poa poa.
Kama kawaida.
Kama naitwa Abal Hissan the son of Africa.
Unaitwa nani? Acha bwana.
Ehe, ndo hivyo hivyo.
Umefurahi leo?
Sana sana.
Performance imekuvutia?
Performance nzuri, wachezaji wameonyesha wanataka kitu, yani kuna kitu kimeongezeka ambacho mwanzo kidogo ilikuwa kidogo wachezaji hata fitness inaonekana, wachezaji wanagongana haswa, unaona kabisa wachezaji kwamba wanahitaji kitu.
Bwana, Jumatatu robo finali uwanja huu dhidi ya Jamhuri.
Kwanza tutambue hakuna mchezo mrahisi, na ndio maana ukawa robo finali.
Ndio.
Inawezekana mwanzo wao walifungwa nyingi na wenzetu, lakini wakaja kwetu wakabadilika. Kila mchezo una technique na tactics zake. So mwalimu na imani atajaribu kusoma wapinzani jinsi walivyocheza mwanzo, na imani tutapata ushindi.
Hauna baya.
Asante.
Mwanangu mabibi.
Poa vipi?
Rafiki, umeenjoy?
Eh, enjoy sana.
Nini ambacho kimekufanya umeenjoy sana leo?
Mpira mzuri japokuwa ni mgumu kwa sababu wote wazuri, lakini nimeenjoy sana.
Watu wazuri. Sawa, unatambulika kwa jina gani rafiki?
Rafaeli.
Rafaeli. Mchezaji gani amekuvutia leo uwanjani hapa?
Wote wamefanya vizuri.
Wote wamefanya vizuri eh?
Wote wamefanya vizuri.
Hauna baya.
Eh.
Hauna baya, hauna baya. Bwana mambo vipi?
Haina noma mwanangu.
Uko poa? Unaitwa nani?
Fresh kabisa. Nasibu Jumanne.
Nasibu, Mchezaji gani amekuvutia na kwa nini?
Katika wachezaji nilioona wamecheza vizuri, lakini Ngoma anacheza vizuri sana. Yaani kiukweli anajitahidi. Yaani anafanya mambo yake kama inavyotakiwa. Alafu isitoshe nimeona, lakini japokuwa kuna mapungufu madogo madogo, lakini
Tuambie kwanza, Jumatatu mchezo wa robo finali dhidi ya Jamhuri katika uwanja huu
kama Kalambwanda itakuwa fresh.
itakuwa fresh
Yaani Jamhuri atakuwa amekaa.
hauna baya?
Hamna shida kabisa.
Hizo ni hisia mbalimbali za baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza katika uwanja huu wa New Amani Complex ambao leo hii mchezo umemalizika na tayari tumequalify kwenye hatua inayofuata. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka hapa visiwani Zanzibar. Usiache kufuatilia na kuangalia Simba TV.